Haleluya.
The grass withers and the flowers fade, but the word of the Lord stands forever and ever. Amen.
Nyasi inaweza nyauka na maua yanaweza kauka, lakini neno la Bwana litabaki kusimama imara.
It is only a test.
Ni mtihani tu.
It is my topic today.
Huo ndio fungu wangu leo.
I had my boys whom I gave the envelope, just put in the altar.
Wenye na ambao nilipea bahasha walete tu,
Just put in the altar. Don't give it to me.
wawekelee hapa kwa madhabahu.
It is only a test.
Ni mtihani tu.
Genesis chapter number 22,
Mwanzo 22 mstari wa kwanza.
verses 1. I don't know if you are there. I love it when we are going together.
Sijui kama uko hapo, napenda sana wakati tunaenda kwa pamoja.
Amen.
Amen.
The Bible says, sometime later, the Bible says, sometimes later,
Biblia inasema, wakati baadaye
God tested Abraham.
Mungu akamjaribu Ibrahimu.
He said to Abraham,
Akamwambia Ibrahimu,
"Abraham, here I am," he replied.
Ibrahimu, hapa nipo, akajibu.
Then God said, "Take your son, your only son,
Mungu akamwambia, chukua mwanao wa pekee
whom you have,
uliye naye Isaka,
Isaac, and go to the region of Moriah,
na uende katika Moria,
sacrifice him there
umtoe kama dhabihu,
as a burnt offering over the mountain that I'll show you."
kama dhabihu ya kuteketeza kwa mlima nitakaokuonyesha.
Amen.
Amen.
God is telling Abraham to sacrifice his only begotten child in the land of Moriah.
Mungu anaambia Abrahamu amtoe mwanawe pekee kama dhabihu katika mlima Moria.
Whatever may be happening to your life today,
Chochote kinafanyika maishani mwako leo, chochote kinachoendelea maishani mwako, chochote chenye kilifanyika maishani mwako,
whatever may be going to your life, whatever might have happened to your life, I want to tell you it is only but a test.
nataka nikuambie ni mtihani tu.
Sometimes you say that I'm glad
Mara nyingine nasema ninafurahia
because trouble don't last forever.
kwa sababu majaribu huwa hayadumu milele.
We used to say that thank God because the storm is over.
Tunabakia kusema shukuru Mungu kwa sababu gharika imepita.
All of us in this church,
Sisi wote kwa hili kanisa nataka tuhubiri neno sasa.
I want us to preach the gospel now. All of us in this church,
Sisi wote kwa hili kanisa
today and right now here,
sasa hivi na leo,
maybe we are in a test.
labda tuko kwa mtihani,
Maybe you are entering a test,
labda tunaingia kwa mtihani,
or maybe you've just come out of the test.
ama labda umetokea kwa mtihani.
You might be in a test today.
Unaweza kuwa kwa mtihani leo, unaweza kuwa unaenda kwa mtihani kesho, ama huwa umemaliza mtihani jana.
You must be going in a test tomorrow, or you might have finished a test yesterday. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Abraham, our father of faith,
Abrahamu baba wetu wa imani,
whose name means exalted father,
jina lake linalomaanisha baba aliyetukuka,
in the book of Genesis chapter number 17 and chapter number 22 is called Abraham, the father of many nations.
kwa kitabu cha Mwanzo 17 kifungu cha 22 anaitwa baba wa taifa kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
For 25 years, Abraham and Sarah,
Miaka 25 Abrahamu na Sara wamekuwa wakingojea Mungu,
they have been waiting the Lord. They have been waiting upon the Lord for 25 years, because when God promised Abraham,
wamekuwa wakimngoja Bwana kwa miaka 25, kwa sababu Mungu alipomwambia Abrahamu
he was 75 years old.
alikuwa miaka 75, na kudhihirika kwa ile ahadi ilikuja kufanyika akiwa miaka 100.
And the fulfillment of the promise came to happen at 100 years. But Abraham and Sarah, just like me and you, they decided to run ahead
Abrahamu na Sara, kama mimi na wewe, walitangulia wenyewe
to help God accomplish his promise unto their lives.
kusaidia Mungu kukamilisha ahadi yake kwa maisha yao.
Sarah advises Abraham that if you really need a son, then this is the right time
Sara akamshawishi Abrahamu, kama unahitaji mwana, hii ndio wakati unaofaa
for you to go and sleep with Hagar
wewe uende na ujuane na Hagar na upate mwana,
and get a son. But that is not a son of a promise.
lakini huyo sio mwana wa ahadi.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord. At times we are in a test
Wakati tuko kwa mtihani
until we run ahead to help God
na tunakimbia kusaidia Mungu kujitoa katika ule mtihani
take us outside the test before the period of the test ends.
kabla ya wakati wa mtihani kuisha.
Child of God, I want to tell you this.
Mtoto wa Mungu, nataka nikuambie hivi, Mungu anangojea mpaka moto wa mwisho.
God waits until the Fire, the sexual fire of Abraham has depleted.
Ule moto wa mwisho wa Abrahamu ulipokamilika,
And the Sarai is now in a place we call duo.
na Sara alikuwa hawezi tena kupata mwana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
How do they call it when a woman is not able to give birth or whatever?
Wanaitanga aje ikifika wakati wenye na ambao mwanamke hawezi jifungua?
He is into a normal late we call menopause or whatever you call it. I don't know.
Wanajiitanga makamu.
So the lady is in a region where she can't give birth.
Mwanamke ako kwa makamu, hawezi zaa.
And Abraham is in a place where he cannot even make love with the wife.
Abrahamu hawezi mpa mkeo penzi.
Child of God, I want to tell you this.
Nataka nikwambie hivi, mtoto wa Mungu, ni kawaida ya Mungu
It is a normality of God to wait until our opportunity
kungojea hadi wakati wetu
of our assistance has been depleted.
wa msaada wetu unapokamilika.
I don't know if you get it right.
Sijui kama unaelewa.
It is the normality of God to wait until the opportunity of our assistance
Ni kawaida ya Mungu kungojea hadi wakati wa kiwango chetu unapoisha, na anakuja sasa
has been depleted, and then he shows up where we cannot show up ourselves.
tukiwa hatuwezi jidhihirisha, anajidhihirisha penye mtu hawezi kuja, anajidhihirisha penye hakuna chochote kinaweza fanyika, mpaka tuweke Mungu akiwa kitengo cha kwanza.
He shows up where nobody can come. He shows up where nothing can happen until we put God as our first assistant. Hallelujah.
Haleluya!
He cannot come where you still have another opportunity.
Hawezi kuja ukiwa na nafasi ingine,
He cannot come when you have a plan B.
hawezi kuja ukiwa na njia ingine.
Hallelujah.
Haleluya!
And Abraham received a child, a bouncing baby called Isaac.
Abrahamu akapata mwana, mtoto aliyeitwa Isaka.
This one is now given birth out of prophecy.
Huyu ameletwa sasa kwa unabii.
This one is a promised child.
Huyu ni mwana wa ahadi.
Remember, Hagar is not given birth to Abraham
Kumbuka, Hagar hakumzalia Abrahamu mtoto wa ahadi,
as a child of promise. She gave birth a child of scheme.
alimzalia mtoto tu wa kutawala.
And so God never bothered with a child of scheme.
Mungu hakuweza kushughulika na yule mtoto.
Some of us are employed today because of a scheme.
Tumeajiriwa kwa sababu tu ya kitengo,
Some of us are living today because of a scheme.
tunaishi kwa sababu tu ya kuwa,
Somebody is married today because of a scheme.
tumeolewa kwa sababu tu ya kitengo.
I am here to declare to you, a scheme is not a fulfillment
Nimekuja kutangaza kwako kana kwamba hiyo njia ya kujisaidia sio kutimilika kwa ahadi ya Mungu maishani mwako.
of God promises unto our life. And the Lord tells Abraham, I want you to sacrifice your only child in the region of Moriah, in the mountain that I gonna show you.
Mungu akamjaribu Abrahamu, akamwambia, nataka umtoe dhabihu katika mlima wa Moria, mlima nitakao kuonyesha.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The request of God is so tough in this arena.
Mungu akiamrisha ni zito sana.
How can I give what you gave me, Jesus?
Nawezaje kukupa ulichonipa?
You've only gave me after waiting for 25 years.
Ulinipa baada ya kungojea miaka 25 na leo unahitaji tena.
And today you want it again. Hallelujah.
Haleluya.
And Abraham does not question God.
Abrahamu ajibishani na Mungu
Because of his faith in God, Isaac was already dead before God left where Abraham was.
kwa sababu ya imani yake na Mungu. Isaka alikuwa amekufa kabla Abrahamu achwe na Mungu.
Because he made already in the heart.
Alikuwa ashaamua moyoni mwake na akasema moyoni mwake, mtoto wangu ushakufa.
And he said to himself, my son, you are dead already. Before we leave the house, the child was dead.
Kabla watoke kwa nyumba, mtoto alikuwa amekufa, sababu hakuwa anaenda kule mchezo, alikuwa anaenda kwa mlima kutoa mtoto wake.
Because he was not going to the mountain for a joke. He was going in the mountain to give the only child. He was not going in the mountain to make a son with God.
Hakuwa anaenda kwa mlima kutoa kelele, alikuwa ameenda kutoa alichoamrishwa atoe.
He was going to give whatever he was ordered to give. And as they were on the way, Rapakayata, as they were moving on the way, the child questioned the father, here is the fire, here is the wood, where is the burnt offering?
Na walipokuwa kwa njia, walipokuwa wakitembea kwa njia, mtoto akamuuliza baba, tunao kuni, tunao moto, basi sadaka iko wapi ya kuteketeza?
And the man of faith arose and said, my son, the Lord shall provide.
Mtumishi wa Mungu akamwambia, mtoto wangu, Mungu atajitafutia.
I am here to tell you, the Lord shall provide.
Nimekuja nikuambie, Mungu atajitafutia.
It might be very tough for your life, but the Lord shall provide.
Inaweza kuwa ni ngumu sana maishani mwako, lakini Mungu atajitafutia.
It might look impossible, but the Lord shall provide.
Inaweza onekana haiwezekani, lakini Mungu atajitafutia.
You might lack food today, He will provide.
Unaweza kosa chakula leo, lakini Mungu atakupa.
You might be unemployed today, He will provide.
Unaweza kuwa na kazi leo, atatafuta.
When you are in a dilemma, when you don't know what to do, I am here to tell you one thing: He will provide.
Ukiwa katika kuchanganyikiwa, ukiwa hujui cha kufanya, nimekuja nikuambie jambo moja, Mungu atajitafutia.
He has provided And in this he shall provide.
Mwanzo na kwa hili atatafuta, ni kwa mtihani tu.
It is only but a test.
Hallelujah. Oh, Jesus.
I don't know how you are going to work it out, my Father.
Sijui atashughulikia hili aje vipi Baba,
I don't know what difference you're going to bring in my life.
sijui utaleta tofauti gani maishani mwangu.
Oh, in this situation, I don't have help.
Kwa hii hali sina msaada,
I don't know what I'm supposed to do.
sijui nafaa nifanye nini,
But that which you shall tell me to do, even though it shall squeeze my heart, I don't know where you shall take me, Lord.
lakini kile utaniambia nifanye, hata kama kitafinya moyo wangu, sijui utakonipeleka, lakini ukiniambia niende nitaenda.
But if you tell me to go, I'm ready to go. I will never consider he is one boy.
Sitauliza ni nini, niko tayari kukupa.
I am ready to give whatever he came from. I want somebody to begin to trust the Lord with their future.
Nataka mtu aanze kuamini Mungu kwa sababu ya kesho.
Trust the Lord with your future.
Amini Mungu na kesho yako.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
When you read the Bible,
Ukisoma Biblia
you become to discover one thing.
unakuja kuelewa hivi.
There are certain things when you bring them in our logical mind, it becomes very impossible.
Kuna mambo ukileta katika mawazo ya mwanadamu inaonekana haiwezekani.
It is impossible for Moses to arise and take a rod and hit the waters and the rod is made through.
Haiwezekani kwa Musa kuamka na achukue fimbo na agonge bahari na bahari itengeneze njia.
It is very impossible in our mind for Joshua and the Israelites to surround the wall of Jericho and the wall of Jericho to come down.
Ni ngumu kwa akili zetu. Joshua na wana wa Israeli kuzunguka ukuta wa Yeriko na ukuta wa Yeriko uanguke.
It is impossible in my mind how Gideon began with 32,000 soldiers and reduced them to 300 soldiers and won the battle with the Midianites.
Ni ngumu kwa akili zetu. Gideoni alianza na askari na akawapunguza hadi 300 na akashinda vita.
When I begin to resonate with myself, I fail to understand how Sarah was able to give birth at 99 years.
Nikiwaza ndani ya nafsi yangu, sielewi. Sarai alipoweza kuzaa akiwa miaka 99, mtoto wa Mungu, nataka nikuambie, inaweza kuwa ni ngumu kwa akili zako, lakini tofauti ni hii: unapowakilisha Mungu ndio unapoleta tofauti.
Child of God, I am here to tell you, it might be tough on your head, but this is the difference. When you include God, that is when you bring a difference. When you put God in it, you will discover that Moses can hit the water and they shall part.
Unapoweka Mungu ndani, unakuja kujua kama Musa anaweza piga maji na yatawanyike.
When you include God in this, you will discover Joshua went round the mountain and the walls of Jericho came down.
Unapowasilisha Mungu, unaelewa Joshua alizunguka mlima na ukuta wa Yeriko ukaanguka.
If you include God in this, you will discover that Gideon with 300 soldiers, he was able to bring the Midianites down.
Ukiwakilisha Mungu unaelewa kana kwamba Gideoni kwa askari 300 alileta Wamidiani chini.
You will be able to understand that when God was with David, he was able to bring Goliath down, a very big man, the 9 inch of feet, 45 tons of kgs.
Unaanza kuelewa Mungu akianza kuwa na Daudi alileta Goliathi chini, mtu mkubwa ni futi 9 akiwa na futi 5, alikuwa mkubwa.
He was very huge. When you reason with your mind, it becomes very impossible.
Unapowaza na akili zako inakuwa haiwezekani, lakini tofauti inakuja ukiwakilisha Mungu kwa hiyo hali.
But the difference shall come when you include God in the situation. Child of God, I am here to tell you, when things look impossible in your life,
Mtoto wa Mungu, nimekuja nikuambie, mambo yanapoonekana haiwezekani, radiana taya wakilisha Mungu kwa hayo.
begin to include God in it. When you begin to feel your marriage is not working, Jesus is a difference.
Ukianza kuona ndoa haifanyi kazi, Yesu ndiye tofauti.
When you feel your money is not enough, Jesus is the difference.
Ukianza kuona nguvu zako zitosha, Yesu ndiye tofauti.
When you feel you are not okay in your relationship, Jesus is the difference.
Ukianza kuona umekukosa kwa uhusiano, Yesu ndiye tofauti.
When you feel the highway is very tough, try Jesus this time.
Ukiona kana kwamba njia imekuwa pana, jaribu Yesu wakati huu.
That is what brings the difference.
Hiyo ndio inaleta tofauti.
The difference is not by our thinking.
Tofauti sio kwa mawazo yetu.
I am here to tell you, whatever men think is not what God thinks.
Nimekuja kukuambia leo, chote kinena macho mwanadamu hawezi fanya.
Your family shall know you as a small person.
Familia yako itakujua kama mdogo, lakini ukiwakilisha Yesu, wewe ni wa mkubwa.
But when you include God, you understand 5 fish of loaves, 5, 5, 5 loaves, and 2 fish were able to feed a multitude of people.
5 utaweza kuona kubwa.
When you include God in it, you will discover where Peter was fishing and there was nothing to get out.
Ukiwakilisha Yesu utakuja kuelewa Peter alipokuwa anavua samaki, pakiwa hapana samaki, alipowakilisha Yesu samaki zilipatikana.
When he welcomed Jesus, there was a harvest in the life. When you welcome Jesus, the impossibilities, they begin to become possible.
Ukikaribisha Yesu, kuliwa yasiyowezekana yanaanza kuwezekana.
Hallelujah. Glory Jesus.
I remember,
Nakumbuka
too often we think that God is testing his character in this story.
mambo mawili yenye na ambayo yanadhihirisha Mungu anajaribu.
But God is not testing his character.
Mungu ajaribu hili.
It is Abraham's characters in a test.
Ni tabia ya Abrahamu anaijaribu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There was a time I had my sweetheart with me.
Kuna wakati nilikuwa na Wangu.
And then we say now we want to go and make a HIV test.
Tukasema wacha twende tukapimwe vipimo vya ukimwi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And when we went, when you're waiting for the results, you people, you are not talking to each other.
Tulipoenda, unajua ukigojea majibu, nyinyi hamuongei na wale wengine,
You are just seated there and your heart is hitting.
mko hapo tu na moyo unapiga, mnangojea matokeo, mnangojea matokeo.
Hallelujah. And you're waiting for the results. You are waiting for the results. And by bad luck, when the doctor comes and looks at you people, and you see the doctor frowning, you begin to feel as if things are not okay.
Daktari akija na awaangalie na uone tu ni kama ako na wasiwasi, unaona mambo si sawa, hakuna mwenye anaongelesha mwenzake.
At that place, nobody is talking to another one. When we had COVID-19,
Tulipokuwa na COVID-19,
the government requested us to go for a test.
serikali ilisema twende kupimwa.
When they tested us, we did not have sanitizers.
Walipotupima hatukuwa na vitu vya kunawia mikono,
We did not have the vaccine by that time.
hatukuwa na sindano.
Until you are tested and then you are gotten in a mess, is when you are rushed in a certain room.
Mpaka upimwe na upatikane kwa taabu, ndio unakimbizwa kwa nyumba.
But before you are tested, you are only in a test.
Kabla upimwe, uko kwa mtihani tu.
The result might be on your side.
Matokeo yako upande wako, matokeo yako upande wako.
The result might be on your side. Some of you are on a test today
Mko kwa mtihani leo
because you don't know how victorious you're going to become.
kwa sababu haujui ushindi utakao kuja kwako.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord. If it was not a test,
Kama ingekuwa mtihani,
if it was an emergency, God will come and remove you
kama ilikuwa ni dharura, Mungu angekuja na akutoe
and take the center place.
na achukue nafasi ya kati.
If it was an emergency that your problem was too big, God will not leave you there.
Kama ingekuwa ni dharura, hiyo shida ni kubwa, Mungu angekuacha hapo, angekuja akuweke kando na kupigania hapo.
He will come and put you aside and fight for you immediately. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. When things were tough, the Lord did not wait to test the Israelites anymore.
Mambo yakiwa magumu, Bwana hakungojea jaribu Israeli, alituma malaika akaambia Musa, nimesikia na nimeona watu wangu wanapoteseka, na mimi Mungu nimeamua.
He sent an angel immediately. And he told Moses, I have heard and I have seen how my people are suffering. And I, the Lord, I have decided when the Lord see you suffering, he is deciding to come.
Mungu akiona ukiteseka, anaamua kuja.
When the Lord see you where you cannot help yourself, he is coming as a helper.
Mungu akiona penye huwezi kujisaidia, anakuja kama msaidizi.
When he saw Shadrach, Meshach, Abednego in a tons of fire, he came to help them.
Alipoona Shadraka, Meshaki na Abednego katika moto, alikuja kuwasaidia.
When he saw Daniel in a den of lion, he came to help him because he knew very well, here if I don't show up, if I don't show up, the Bible says when the three men were in fire and the king came to look unto them, he saw a fourth man in the fire.
Alipoona Danieli katika tundu la simba, alikuja kumsaidia kwa sababu alijua hapa nisiposhuka, hapa nisipoonekana. Biblia inasema watu watatu waliporushwa na moto na mfalme akakuja kuangalia, aliona mtu wa nne.
I speak upon your test.
Nataka niongee kwa mtihani wako, mtu wa nne aonekane kwa huo mtihani, mtu mwingine aonekane kwa huo mtihani, maana Mungu atakuja.
May you see a fourth man in it. May you see another man in that test, because the Lord shall come. It is only but a test before the results are out.
Ni mtihani tu, kabla ya matokeo Mungu atakuja.
The Lord shall come. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I know I'm preaching good when you don't say amen.
Najua nahubiri vema usiposema amina.
Child of God, God tests us
Mtoto wa Mungu, Mungu hutujaribu
for two primary reasons.
kwa mambo mawili.
Number one,
Jambo la kwanza,
God tests us for we to prove ourselves to him.
Mungu tujaribu ili sisi tukajidhihirishe kwake,
And God also tests us for him to prove himself to us.
na Mungu tujaribu ili yeye akajidhihirishe kwetu.
There is a way where God wants you to prove your faith in him.
Kuna njia Mungu anataka udhihirishe imani yako kwake,
And there is a way where God wants to prove his faith in your life.
na kuna njia Mungu anataka kukudhihirishia imani yako kwake.
And when God proves his faith in your life, that is where we term it faithfulness.
Mungu akidhihirisha imani yako kwake, tunaita uaminifu.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
God will go after anything
Mungu atatokea kwa lolote
that you trust in it more than you trust in him.
unachoamini kuliko yeye.
If you trust your husband more than God, God will go for your husband.
Ukiamini bwanako kuliko Mungu, Mungu atamwendea.
If you trust your wife more than your God, God shall go for your wife.
Ukiamini mke wako zaidi ya Mungu, Mungu atamwendea.
If you honor your job more than you honor God, God is after it, child of God.
Ukiheshimu kazi yako zaidi ya Mungu, Mungu ataiendea Mungu.
If you worship your schedule than how you worship the Lord, God will go for it.
Ukiabudu saa yako kuliko venye unaabudu Mungu, Mungu ataiendea.
If you worship Isaac more than you worship God, God is after Isaac.
Ukiabudu Isaka zaidi unavyoabudu Mungu, Mungu ataiendea Isaka.
If you worship your body more than you worship God, God is after your If you worship your parents more than you worship the Lord, set them aside.
Ukiabudu mwili wako zaidi unavyoabudu Mungu, Mungu atakujia wenyewe. Ukiabudu wazazi wako kuliko Mungu, weke kando, Mungu atawakujia.
God is coming for them. If you worship your phone more than you worship the Lord, set it aside.
Ukiabudu simu yako zaidi ya vile unaabudu Mungu, iweke kando, Mungu anaikujia.
God is coming for it. Because anything that you worship more than Him, He is here to come for it.
Maana chochote chenye unaabudu kuliko Mungu atakikujia.
You're gonna put your marriage in the altar. You're gonna put your faith in the altar.
Unaweza weka ndoa yako kwa madhabahu, unaweza weka imani yako kwa madhabahu, unaweza weka afya yako kwa madhabahu, unaweza weka pesa zako kwa madhabahu, unaweza weka mzaliwa wa kwanza kwa madhabahu, unaweza weka mzaliwa wa mwisho kwa madhabahu, unaweza weka mchungaji wako kwa madhabahu, unaweza weka kijana wako kwa madhabahu.
You're gonna put your health in the altar. You're gonna put your money in the altar. You're gonna put your firstborn in the altar. You're gonna put your lastborn in the altar. You're gonna put your girlfriend in the altar. You're gonna put your boyfriend in the altar. If you cannot put them in the altar, God is coming for them.
Kama huwezi weka kwa madhabahu, Mungu atawakujia.
If you cannot give them for the Lord, let me tell you, child of God, if there is anything in your life that you cannot give up for the Lord, God cannot give it back to you, because God shall give it to you if you can give it back to Him.
Kama huwezi wapata kwa Mungu, acha nikuambie mwana wa Mungu, kama kuna chochote maishani mwako chenye huwezi jipa Mungu, Mungu hawezi kikupea, maana Mungu atakupea chenye unaweza mpea.
Let me tell you this.
Acha nikuambie,
This is my secret between me and you.
hii ni siri yangu na wewe,
Child of God,
mtoto wa Mungu.
this is my secret between me and you.
Hii ni siri kati yangu na wewe,
And don't tell anybody that we've shared this.
na usiambie mwingine tulishiriki na wewe.
I say this.
Nasema hivi,
God will not give up
Mungu hawezi jionyesha
what you can't give back.
kwa chenye huwezi jionyesha nacho.
Get me right. 1, 2, microphone testing.
Wacha niseme tena,
God cannot give back
Mungu hawezi kupa wewe chenye huwezi mpa.
what you cannot give up. 1, 2, somebody get me.
Si mtu anielewe.
God cannot give you what you want if you cannot give God what he needs.
Mungu hawezi kupa unachohitaji kama huwezi mpa Mungu chenye anahitaji.
Somebody get me right where?
Mtu anielewe vyema.
God cannot give you a sweet marriage if you're not gonna marry God first.
Mungu hawezi kupa ndoa tamu kama huwezi muoa mwanzo.
Child of God, get me this one right. God cannot give you good salary if you have never dressed God in a good way.
Nisikilize mtoto wa Mungu. Mungu hawezi kupa mshahara bora kama hujaimfika vyema.
Get me well, child of God.
Si unielewe mtoto wa Mungu.
God cannot give you good health if you cannot take your sickness in the altar.
Mungu hawezi kupa afya njema kama huwezi leta magonjwa yako kwa madhabahu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I'm preaching good.
Nahubiri vyema.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
What you have,
Ulicho nacho, unachohitaji, ulichoshikilia,
what you want, what you own, if it is hard for you to give to the Lord,
kama ni ngumu kwako kumpa Bwana,
Brian, God is coming for it.
Brian, Mungu anakikujia.
That is why he tested Abraham.
Ndio maana alimjaribu Abrahamu.
This is what you've wanted for 99 years.
Hiki ndicho ulichohitaji miaka 99.
This is what I want.
Hiki ndicho nahitaji.
You know the story of Job?
Unajua habari ya Ayubu?
God blessed him with everything, and God came for everything.
Mungu alimbariki na kila kitu na akakujia kila kitu.
And Job said, are you not the one that giveth?
Na Ayubu akasema, wewe sio uliyenipa, kwa nini nilie wakati umechukua?
So why should I cry when you take it? Because you who give, you are faithful to take back.
Kwa sababu wewe ndio ulinipa na ulichukua, na ukichukua unaleta vingi zaidi ya tunavyodhania.
And when he takes back, he brings to us more than what he took.
Hallelujah. Amen.
Before I call you child, because I call you father of nations,
Kabla nikuite baba wa taifa,
I must test to pick one child.
lazima nichukue mtoto mmoja kwa jaribio.
God will come to take a small thing
Mungu atakuja kuchukua kitu ndogo alete kitu kubwa.
to give a big thing. You don't understand this.
Hauelewi hiki.
When you take a fruit, you must kill it first.
Unapochukua tunda unafaa uiue, uizike mchangani,
Bury it in the soil. Then it will come up as a tree.
na itatoka kama mti, haitakuwa na tunda moja ama mbili.
And it won't have one fruit on it. He shall give one in the soil. God shall take one in the soil.
Utapanda moja, Mungu atachukua moja kwa mchanga, atakuacha na njaa kwa muda kidogo, atakuacha na njaa kwa muda kidogo, atachukua hiyo kazi kwa muda kidogo, atachukua hiyo ndoa kwa muda kidogo, atafanya hiyo familia ikuache kwa muda kidogo, atafanya marafiki wakuache kwa muda kidogo, kwa sababu ako na marafiki wema kwako, na huwezi pokea marafiki wema ukiwa unashikilia hao wenye kusaidiana.
And he will leave you hungry for some time. He will test you in hunger for some time. He will take your job for some time. He will cause your marriage to have a shrink for some time. He will cause your family to leave you for some time. He will cause your friends to leave you for some time. Because he has got better friends for you. And you cannot receive better friends if you are still holding the fake people. He must remove the fake people in your life.
Lazima atoe hao marafiki wasiosaidiana.
And when he removes the fake people in your life, he shall take you in your test.
Akiwatoa wale marafiki,
God will take away the boyfriend you love because he knows he cannot be a good husband.
atakuleta kwa mtihani, atawatoa wote wenye unapenda, kwa sababu anajua hawezi kuwa mume bora.
He will take him away. God will take away the girlfriend that you love because he knows he cannot make a good wife.
Atawatoa wote. Mungu atatoa wasichana unapenda, kwa sababu anajua hawezi kuwa wake bora.
It is better to break a relationship than to break marriage.
Ni vema kuvunja uhusiano kuliko kuvunja ndoa.
He is ready to break the relationship.
and give you the marriage you need, because God shall not give you what shall not assist you.
Tayari kuvunja huo uhusiano na akupe ndoa unahitaji, kwa sababu Mungu hawezi kupa chenye hakiwezi kusaidia.
Oh, yes. Mm. Mm.
He shall come for something you treasure, because he sees the end from the beginning.
Atakujia unachothamini, kwa sababu anaona mwisho wa kitu kinachokusukuma leo.
What you treasure today, There are people we trusted with our lives.
Kuna watu tulithamini maisha yetu, kuna watu uliamini na moyo wako, unapoanza kuwakumbuka unalia machozi.
There are people you trusted with your heart. When today you begin to remember about them, you even cry and shed tears. But I here to tell you, child of God, don't worry for that time.
Lakini nimekuja nikwambie, mtoto wa Mungu, usishughulike kwa sababu ya hiyo.
There are jobs you lost and you are regretting up today.
Hakuna kazi ulipoteza na unajihukumu leo.
God will never give you a job if you are still in a job.
Hawezi kupa kazi kama uko kwa kazi, lazima akutoe akuache peke yako ili aone kama utamwabudu.
He must sacrifice and then leave you alone to see if you shall worship him. Worship the Lord in the season of abundance.
Tumikia Mungu katika wakati wa mapato, mwabudu Mungu katika wakati wa kukosa, abudu Mungu katika majira ya upendo, abudu Mungu katika majira ya kuvunjika moyo, kwa sababu Mungu sio mwanadamu ili aseme uongo.
Worship the Lord in the season of lack. Worship the Lord in the season of love. Worship the Lord in the season of heartbreak, because the Lord is not a man so that he can lie. He is faithful enough.
Yeye ni mwaminifu, atakuponya, atakutafutia, atakuvika, atakupea pesa.
He shall heal your heart. He shall provide food. He shall dress your family. He shall give you money. He cannot let you die when he can come for you.
Hawezi kuachilia, atakukujia.
Hallelujah. Amen.
We all know about Lucifer, child of God.
Tunajua kuhusu Lucifer,
Lucifer was blessed with the Lord.
alikuwa amebarikiwa na Mungu.
The Bible says he was a sun morning shine.
Biblia inasema alikuwa nyota ya asubuhi,
And he was given the sweetest voice.
alikuwa amepewa sauti nzuri na nyororo,
And Lucifer was a good person.
alikuwa mzuri
Until the day Lucifer went and looked in the mirror.
mpaka wakati Lucifer alipojiangalia kwa kioo, alipojiangalia akajiona kwa kioo, akasema, ninachoona ndivyo nilivyo.
And when he looked in the mirror, he saw himself in the mirror. And he began to say, whatever I'm seeing is whatever I have. Woo! There is a certain man in the Bible who said, look at all these things.
Kuna mtu kwa Biblia alisema, angalia hivi vitu vyangu vyote, hivi vitu ni vyangu, nimetengeneza, niko na ufalme wote.
These things are from me. I have built the world temple. I have all this kingdom. Hey, hey, hey.
Hey.
And the Lord says, you man, don't you understand that all these things come from me?
Na Mungu akamwambia, wewe mwanadamu hujui kana kwamba hivi vitu vyote ni mimi nimekupea.
And the Bible says, for 7 good years, the Lord took the man in the wilderness.
Na Biblia inasema kwa miaka 7 Mungu akapeleka huyo mwanadamu katika jangwa, nenda ukakule nyasi, kwa sababu unadhania ni vyako.
Go and eat grass there, because you think you made it yourself. Child of God, for you to live today, it is not by your money.
Mtoto wa Mungu, wewe kuishi leo sio kwa pesa zako, wewe kuishi leo sio kwa mume wako, wewe kuishi leo sio kwa mamako, wewe kuishi leo sio kwa kazi yako.
For you to live today, it is not by your husband. For you to live today, it is not because of your mother. For you to live today, it's not because of your job. I here tell you this, never excuse God for things he has given you.
Ninakuambia leo sasa, usipee Mungu visababu kwa vitu vyenye amekupa.
Anytime you begin to exalt yourself more than you exalt God, He is coming for you.
Wakati wote unapoanza kujitukuza kuliko kutukuza Mungu, atakukujia, atakukujia, atakuja kuchukua.
He is coming to take it. He is coming to take it. I know you are in love. He is taking the love away.
Najua uko kwa mapenzi, atachukua huo upendo.
If the love will make you not worship, if the love will make you not serve, if the love will not make you enter the church, he gonna come for it.
Kama huu upendo utafanya usiabudu, kama huu upendo utafanya usitumike, kama huu upendo utafanya usikuje kanisani, atakujia, atakujia.
He gonna come for it. If your boss is the excuse for you to come to the church, he is coming for your boss.
Kama tajiri wako ndiyo kisababu usikuje kazi, atakujia huyo tajiri.
If your work is the excuse for you to be in a worship team, he is coming for that work.
Kama kazi yako ndiyo sababu usikuje kwa ibada, atakujia hiyo kazi.
Some of you are unemployed today
Wengine wamekosa kuajiriwa leo
because every Sunday morning you told us how you wanted to be at workplace.
kwa sababu kila Jumapili asubuhi ulituambia venye unahitaji kuwa kwa kazi.
Some of you are unemployed today because on a Friday night you said you are not coming for Mkesha.
Wengine mmekosa kuajiriwa leo kwa sababu Ijumaa ulisema hamwezi kuja.
It was very cold for you to leave your husband. It was very cold for you to leave your sweetheart in the bed alone.
Ni baridi sana kuacha mzee, kuna baridi sana kuacha mpenzi wangu peke yake.
You felt like you wanted to be covered by that woman.
Ulihisi nafaa nifunikwe na huyu mwanamke, ulihisi nafaa nifunikwe na huyu mzee.
You felt like you wanted to be covered by that man. When we called you to come for Mkesha, you told us my wife cannot allow me come.
Nilipokuita ukuje mkesha, ulisema mke wangu hawezi kubali nije.
You told us my husband cannot allow me come.
Ulisema mume wangu hawezi niruhusu nije.
If your husband can never allow you, God is coming for him.
Kama mume wako hawezi kuruhusu, Mungu atamkujia, Mungu atamkujia.
He is coming for him. If there is something that God gave you and that thing can make you fail to serve God, He is coming for it.
Kama kuna chochote chenye Mungu alikupa na hicho kitu kinaweza fanya usitumikie Mungu, atakikujia.
God shall never allow his blessing to remove you from the plan he has for you.
Mungu hawezi kubali baraka zake zikuondoe kwa mpangilio wake kwako.
God cannot allow
Mungu hawezi kubali
the blessings he has given you to remove you from the plan he has for you.
baraka zenye amekupa zikutoe kwa mpango wake kwake.
There are certain plans that God has for you.
Kuna mipango Mungu aliyo nayo kwako.
In Jeremiah 29:11, for I know the good plans I have for you, they declare my Father in heaven.
Yeremia 29:11, najua mipango nzuri niliyo nayo, anasema Baba aliye mbinguni.
If at all, child of God, the plans of God are good for you, and they happen, your job comes to bring you out of the plan of God.
Kama mtoto wa Mungu, mipango ya Mungu ni myema kwako, na ikuwe kazi yako inakutoa kwa mipango ya Mungu.
He will not allow that to happen.
Hawezi kubali itendeke, atakufuta.
He shall sack you. You will begin to tell us this: I have not met my boss.
Utaanza kutuambia hivi, sijakosea mwajiri wangu, nimefanya hakuna na amenifuta.
I have done nothing, but I am unemployed. I'm preaching good.
Nahubiri vema.
If this is deep.
Kama
Thank you, Holy Spirit. If the gift becomes important than the gifter,
ulichopewa kitakuwa cha dhamana kuliko mwenye kukupa,
maybe my church is Madagascar. If the gift is much important than the gifter,
kama chenye umepewa ni bora kuliko mwenye amekupa,
you don't get me. Young child, if the gift
kama chenye umekabidhiwa ni bora kuliko mwenye amekupa, au nipati vema?
is important than the gifter, you don't get me right. If the gift is important than the gifter,
Kama hiyo zawadi ni ya dhamana kuliko mwenye amekupa,
if the gift is important than the gifter, he is coming for his gift.
kama hiyo zawadi ni bora kuliko mwenye amekupa, ataikujia.
If I give you my phone as my girlfriend, and anytime I'm with you, my wife in our house, and you are concentrating in TikTok,
Nikikupa simu yangu kama mpenzi wangu na nikiwa nawe unaniambia uko kwa nyumba na uko TikTok, nitaichukua.
I don't know if somebody said,
Sijui kama unaelewa.
if I give you my phone as your birthday gift,
Nikikupea simu yangu kama zawadi ya siku yako ya kuzaliwa
and you deny me your time,
na uninyime wakati wako,
you deny to wipe my shoe, you deny to dress me nicely, because what I gave you, I gonna hit it on the wall.
ukose kupanguza viatu zangu, ukose kunivika vizuri, kwa sababu nilichokupa nitaigonganisha kwa ukuta, nitaigonganisha kwa ukuta, nitaigonganisha kwa ukuta, nitaigonganisha kwa ukuta.
I gonna hit it on the wall. I gonna hit it on the wall. I gonna hit it on the wall. If I brought you food and you fail to prepare for me, I gonna pour it outside.
Kama nilikuletea chakula na ukose kunitengenezea, nitaimwaga nje, nitaimwaga nje.
I gonna pour it outside. If I married you and you cannot submit under me, I gonna marry again.
Kama nilikuoa na huwezi nyenyekea kwangu, nitaoa tena, nitaoa tena.
I gonna marry again. If you man, I love you and you cannot provide for me, I'm gonna leave you for another man.
Kama wewe nilikupenda na huwezi nitafutia, nitakuacha niende kwa mwanaume mwingine, kwa sababu zawadi kama ni bora kuliko mwenye alipenda.
Because if a gift is important than the gifter, then he is coming for it.
Mungu ataikujia.
Your husband has no problem.
Mume wako hana shida.
When you are calling him sweetheart baby, remember you are warming water for him.
Ulipokuwa unamuita baby sweetheart, ulikuwa unampashia maji moto, unampelekea bafu.
You are taking to the bathroom. But where did that went?
Kwani ilienda wapi?
Nowadays you don't do that. And the man has gotten another
Haufanyi hivyo. Mwanaume akapata kashungwa kengine.
thing somewhere.
Ehe.
And that thing is pampering him well.
Ako kachungwa kanamtengeneza.
I gonna take there my salary. You will not see me end month.
Nitapeleka mshahara wangu hapo.
You won't see me.
Hautaniona mwisho wa mwezi.
I will go where I am valued.
Hautaniona. Nitaenda penye napewa nafasi na penye ambapo jina langu liko juu.
I will go where I am honored. I will go where my name is at top notch. Brian, that girlfriend you have today, she has left 1,000 men for you.
Brian, huyo msichana uliye naye leo aliacha wanaume 1000 kwa sababu yako.
If you can fail to make her hair,
Kama hutamtengeneza nywele, nitamkujia.
Pastor Simon Paul is coming for her. He is coming for her.
Nitamkujia.
He is coming for her.
Nitamkujia.
Because if the gift is much important than the gifter, I tell you, child of God, if you are blessed, oh my Father,
Kwa sababu kama zawadi ni sio dhamana kuliko mwenye amepeana. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, baba yangu
Eli in the temple,
Eli akiwa kwa hekalu
and Peninnah was
Anakuja.
The woman was crying because he wanted a gift.
Mwanamke analia kwa sababu anahitaji zawadi.
Yet he had the gift. And the gifter asked the wife, am I not worthy than 10 sons?
Alikuwa na wa kupeana. Kupeana akamuuliza, mimi sio bora kuliko watoto 10?
My child, is God not worthy your health?
Mtoto wa Mungu. Mungu sio bora kuliko afya yako.
Is not God worthy your money?
Mungu sio bora pesa zako.
Is not God worthy your marriage?
Mungu sio bora kwa ndoa yako.
Is not God worthy your job?
Mungu sio bora kwa kazi yako.
Is not God worthy your family?
Mungu sio bora kwa familia yako.
He will provide for you. He provided for me.
Ataleta.
He provided in Jerusalem.
Alinitafutia, alitafutia Yerusalemu, alitafutia Yeriko, atakutafutia, atakutafutia, atakutafutia.
He provided in Jericho. He shall provide for you. He shall provide for you. He shall provide. Wait upon the Lord.
Ngojea Mungu.
Those that wait upon the Lord, they shall abide by the shadow of his mighty.
Wote wamngojea Mungu watakaa katika kivuli cha nguvu zake, watakuwa na ushuhuda.
You will be a testifier. It is only but a test.
Ni mtihani tu.
Whatever you have
Chochote ulicho nacho
and you don't turn it into price.
na ukibadilishi kiwe cha dhamana.
Get me right. Whatever you have and you don't turn it into praise,
Chochote ulicho nacho na ukibadilishi kiwe cha kutukuza,
it becomes pride.
kinakuwa cha uharibifu.
The good voice that you have and you only voice not your boyfriend, you don't turn it into fellowship,
Sauti ulio nayo na unaimbia tu mshikaji wako, au ibadilishi kuwa ya ibada,
it is pride.
ni kiburi tu.
The good figure you have and you don't sway in church,
Shepu nzuri ulio nayo na utingiki hapo kwa kanisa,
it is there for you to bend down for men.
ni wewe tu inamie wanaume,
It is for you to bring back doggy styles with the figure.
ni wewe tu ubendova.
Child of God, I'm going to tell you, he is coming for the doggy style.
Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie, Mungu atakujia hiyo doggy style.
You're going to become the dog. And you will begin to say, all men are dogs.
Utakuwa umbwa na utaanza kusema wanaume wote ni umbwa, walikuja kwa kiuno chako, kwa sababu ulianza kuinama kuwaabudu.
They came from your hips. Because you began to fellowship in a wrong way with what he gave you to worship.
Hai!
If you cannot use your beautiful face
Kama huwezi tumia sura yako nzuri kuleta mlevi kanisa,
to bring a drunkard in the church, God is giving you chicken pox.
Mungu atakupiga
Tall, dark, and handsome.
mrefu wa kupendeza.
If you don't bring it in the church, if you don't come and color the girls in the church, they see the beautifulness of God in you.
Kama huwezi ileta hapo kwa kanisa, kama huwezi kuja na wasichana waone, he, hii nyumba iko na wanaume wazuri, Mungu analeta ukimwi kwako.
God is giving you HIV AIDS. If God gave you beauty
Mungu alikupa urembo kuangusha wachungaji.
to pull pastors down, if God gave you beauty
Mungu alikupa urembo kuleta wanarika chini, atakujia huo urembo.
to bring the youths down, he is coming for the beauty. If God gave you a good figure
Kama Mungu alikupa shepu nzuri
to go and sway around the altar,
ili uzunguke tu kwa
hey. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu wa Bwana.
When you get possessed with your possession,
Unapokuwa,
my English today is of high class.
kizungu yangu leo ni ya juu.
If you get possessed by your possession,
Kama umepagawa na chenye na ambacho unafaa ukuwe nacho,
if you get possessed by your possession,
kama basi umepata kupagawa na chenye na ambacho,
if you are not, like if you are possessed with what you have,
kama umetawaliwa na ulicho nacho,
if you are possessed with your work, if you are possessed with your child,
kama umetawaliwa na kazi, kama umetawaliwa na mtoto, hiyo ni kiburi.
it is pride. God is coming for it.
Mungu ataikujia.
One day I prayed for a woman.
Niliombea mwanamke mmoja, napenda kushuhudia hili.
I love testifying this. And she told me, Pastor, I'm not married and I'm of age.
Akaniambia, unajua sijaolewa na miaka yangu imesonga, Nataka mwanaume.
I want a man. And of course we prayed.
Na tukaomba.
We were rained on as we were praying.
Tukaomba.
And by the grace of God, he got a man the following week.
Kwa neema ya Mungu akapata mwanaume wiki iliyofuata.
And they went.
Na wakaenda.
And the daughter refused to be coming for prayer.
Msichana akaacha kuja maombi.
One day I met her.
Siku moja nikamkutana yeye.
And I asked her, my sister, why don't you come for fellowship?
Nikamuuliza dadangu, kwa nini hukujangi maombi?
She told me, no, pastor, now I am married.
Akaniambia, unajua nimeolewa.
So my husband needs me every time.
Mwanaume wangu ananihitaji kila wakati.
And I told him, sister, you got the husband in knees.
Kamwambia dadangu, ulipata mume wako kwa magoti.
If what you have, you got in knees, it is sustained by the knees.
Kama chenye ulipata ulipata kwa magoti, kinadumishwa na magoti.
If you came, we pray, you got employed.
Kama ulikuja tukaomba ukapata kazi, kama huwezi dumisha hiyo kazi na magoti, anaikujia.
If you can't sustain your work with your knees, he is coming for it. And I felt like I prayed
Nikahisi kama niliomba
to remove you in the kingdom of my father.
kutoa katika ufalme wa babangu.
I went and told God, forgive me for making a bad prayer.
Kaenda nikaambia Mungu, nisamehe kwa sababu ya kuomba ombi mbaya.
The following day, the lady came and told me, my husband has beaten me the whole night
Wakati mwingine huyo dada akakuja akaniambia, mume wangu amenipiga usiku mzima
because I've stayed with her for with him some time and I'm not giving birth.
kwa sababu nimekaa naye kwa muda mrefu na hatujapata mtoto.
And so the marriage has ended today.
Hiyo ndoa ikaisha hivyo leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
That evening I saw the sister in fellowship lifting up her hands.
Hiyo jioni nikaona huyo dada kwa kanisa akiinua mikono na akaendelea kuabudu.
And we continued the fellowship. She told me now, Pastor, after 6 months, I need a man.
Kaniambia baada ya miezi 6 nataka mwanaume.
Of course, a man came, and the man was in church.
Mwanaume akakuja na alikuwa kwa kanisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
He was my son, of course.
Alikuwa mtoto wangu, na wenye wanapenda maombi, tukaendelea.
And the way my sons love prayer, we continued. After a while,
Kwa muda mrefu
God opened her womb.
Mungu akafungua tumbo lake,
She gave birth to a baby boy.
akapata mtoto wa kiume,
Again, she disappeared to the church.
akapotea.
So I went again after some 7 months later.
Nikaenda kwa miezi 7 baadaye, nikamuuliza kwa nini hukujangi kanisa dadangu?
I asked her, why don't you come, my sister? And she told me, you know, Pastor, my baby, it is at times it is cold and whatever, whatever.
Unajua mtoto wangu, mtoto wangu.
And I told her, today I gonna pray.
Nikamwambia leo naomba baraka za Mungu
The blessings of the Lord that has made you divide from the will of God, may he come and take it away.
zenye zimekufanya utoke kwa mapenzi ya Mungu, akuje na achukue.
And the daughter began to say, Pastor, you'll see me.
Akaanza kusema, pastor, utaniona.
And that mkesha, I saw her with blankets covering the child.
Nikamuona huo mkesha akiwa amefunga mtoto vizuri.
You might be today seriously in church because you are not married.
Unaweza kuwa kwa kanisa leo kwa sababu hujaolewa.
You might be in church today because you don't want to be employed.
Unaweza kuwa kwa kanisa leo kwa sababu hutaki kuajiriwa.
But after being employed, you leave the church.
Ukiajiriwa unaacha kanisa.
God is coming for that job.
Mungu atakujia hiyo kazi.
Child of God, God is coming for it.
Mtoto wa Mungu, Mungu atakujia hiyo kazi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
I don't care what is it. If God gave it to you, turn it into praise.
Haijalishi ni nini, kama Mungu ndiye amekupa, ifanye iwe ya kumtukuza.
Give tithe for your husband who is not coming to church.
Pea tu muda mume wako mwenye akuje.
Tithe for that work that you have.
Peana kwa sababu ya hiyo kazi.
Tithe for the health of your mother.
Toa fungu kwa sababu ya mamako.
Give it a praise.
Twalie Mungu utukufu.
Give praise for your girlfriend.
Toa utukufu kwa sababu ya msichana wako.
But if you fail to come on church because you want to go and receive some kisses,
Kama utakuja kanisa kwa sababu unataka kwenda kupokea busu kadhaa, Mungu alipokea busu,
Jesus received a kiss. It took him to the cross.
alienda msalabani.
Certain kisses shall take you to crosses.
Busu zingine zitakusulubisha.
Go and ask my brother.
Nenda naulize ndugu yangu, naulize Samsoni.
Go and ask Samson. He was an anointed Nazarene.
Alikuwa Mnazareti aliyeteuliwa asinyoe nywele yake, ambaye angeruhusiwa kulewa,
Not to be shaved his hair. Not to take any strong wine. A blessed man, man of valor.
aliyebarikiwa, mnasiri wa Mungu,
But because he turned the strength of God
kwa sababu alibadilisha nguvu za Mungu
into women,
kwa wanawake, Mungu alikujia hizo nguvu.
God came for it. And it is shameful and an awful thing
Ni ya kuaibisha sana
when God fires you and you still appear to church.
na ya kusononesha Mungu akikufuta na unaonekana kwa kanisa.
Oh, you don't get this one.
Hauelewi hili.
It is so shameful when God has fired you and you still appear at work.
Ni ya kuaibisha. Mungu ashakufuta na unaonekana kazi.
You don't get this.
Hauelewi hili.
Samson woke up in the morning.
Samsoni akaamka asubuhi.
The Lord had fired him already.
Mungu alikuwa ashamfuta na hakujua.
And he knew not. Ah, it is so bad When your boss fires you and tomorrow you are still at work,
Ni Vibaya zaidi, tajiri wako anakufuta na uko hapo kwa kampuni kesho, kila mtu anakuangalia tu hivi.
everybody will be looking at you and I pray that may you never wake up in the morning and God has fired.
Naomba usiamke asubuhi upate Mungu amekufuta.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor it is only a test.
Ambia jirani yako ni mtihani tu.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Don't turn the blessings of God into an idol.
Usibadilishe baraka za Mungu kuwa miungu.
Okay, let me speak to this church. This one, I'm sorry for today.
Acha ninene na hili kanisa. Hawa poleni sana kwa leo.
I think my church is in Zambia.
Kanisa yangu iko Zambia.
Never turn the blessings of the Lord into an idol.
Usibadilishe baraka za Mungu kuwa miungu.
You don't, I might preach you this one.
Acha nihubirie hii.
Don't turn the blessings of the Lord.
Usibadilishe baraka za Mungu.
You don't get me. My son, don't take the blessings of God and make it into a worship thing.
Haunielewi? Usichukue baraka za Mungu na uzibadilishe ziwe za ibada.
Worship the blesser. If the gift is important than the gifter, he is coming for it.
Abudu mwenye kubariki. Kama zawadi ni kubwa kuliko mwenye kuipeana ataikujia.
And before I give you a nation, mwalimu,
Kabla ya nikupe taifa, lazima nikujie mtoto mmoja.
I must come for one son. Before I save the whole nation,
Kabla nikomboe taifa mzima,
I must remove my only begotten son.
lazima nimtoe mwanangu wa kipekee.
I don't know what your Isaac is today.
Sijui Isaka wako ni mgani.
Your Isaac might be your health.
Isaka wako anaweza kuwa nywele yako.
Your Isaac might be your marriage.
Isaka wako anaweza kuwa ndoa yako.
Your Isaac might be your daughter.
Isaka wako anaweza kuwa msichana wako.
Your Isaac might be your mother.
Isaka wako anaweza kuwa mamako.
But if you are not ready to take Isaac in Mount Moriah,
Kama uko tayari kupeleka Isaka katika mlima wa Moriah, Mungu atamkujia.
God is coming for it. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana liinuliwe.
There was a time I was speaking to my spiritual father,
Kuna wakati nilikuwa nanena na babangu wa kiroho, nikamwambia, "Daddy,
and I told him, "Daddy, I don't want you to train a preacher.
sitaki ukuze mhubiri,
I want you to train a man."
nataka ukuze mtu."
Because I wanted to become a man first
Maana nilikuwa nataka niwe mtu mwanzo
before. When I say a man, please elaborate it nice. I wanted to man up.
Nilikuwa nataka niwajibike, nikuwe kama mwanadamu.
Uh-uh. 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 Nilitaka niwe mtu wa ujasiri. Umenipata? I wanted to man up
Yeah. Nilikuwa nataka niwe mtu wa ujasiri kabla ya niwe mchungaji.
before I become a preacher. I wanted to be strong enough
Nilikuwa nataka niwe na nguvu za kutosha.
that when God tells me, "Please give me your sweetheart,"
Mungu akiniitisha nipendacho sana, sitaki niangalie kama mchungaji, nasimama na namtolea, kwa sababu wanaume huwa na mioyo tofauti.
I don't look it at as a preacher. I man up and give. Because men have got a big heart. So I wanted to become a man before I become a preacher.
Nilikuwa nataka niwe na ujasiri kabla niwe mchungaji.
Because God can tell a preacher, "Sacrifice your mother."
Mungu anaweza ambia mchungaji, toa mamako, na mchungaji hayuko tayari kupeana.
And the preacher will not be willing to give the mother. But if you become a man enough, you will not tell Sarah that God needs my son.
Lakini ukiwa mjasiri, hautaambia Sarai Mungu anahitaji mtoto.
You will tell the son, "Wake up, let us go."
Utaambia mtoto amka twende, kwa sababu wewe ni mwanaume jasiri ya kutosha.
Because you are a man enough. I pray that you become a man
Naomba uwe mtu jasiri kabla ya uwe mwokovu.
before you become a believer. Your wife ain't that pretty.
Mke wako,
Your baby is not a Christ like.
mtoto wako sio wa kujivunia
If they lack Jesus.
kama hawana Yesu.
If your wife comes before the Lord,
Kama mke wako anakuja badala ya Yesu, kama mume wako anakuja badala ya Yesu, Yesu atawakujia.
if your husband comes before the Lord, he is coming for them. Abraham was a great saint.
Abrahamu alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa baba wa imani.
He was the father of faith. And he didn't know how God was going to turn things around.
Hakujua venye Mungu angebadilisha vitu.
But without questioning God,
Kabla ya kumuuliza Mungu hata swali, alichukua mtoto na akaenda naye.
he took the child and walked with the child. This Sunday, what are you willing to give God?
Jumapili ya leo unataka kumpa Mungu nini?
What are you willing to give up for the Lord?
Ni nini unataka kupeana kwa Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
Pastor,
Mchungaji,
if there are things that walk out of your life
kama kuna vitu vinatoka maishani mwako
because you are in the will of God, because your family refused to talk to you,
kwa sababu uko kwa mapenzi ya Mungu, ili familia inakataa kukuongelesha kwa sababu unataka kutumikia Mungu, ili mwajiri wako akufute
because you wanted to serve God, because your boss fired you, because you didn't attend work on Sunday, God gonna replace that with the best.
kwa sababu hukuingia kazi Jumapili, Mungu atarudisha.
God gonna replace that with the best.
Mungu atarudisha hiyo na ingine ya dhamana.
God gonna replace that with the best.
Mungu atarudisha hiyo na ingine ya dhamana.
Amen.
God will replace with more than what you thought you gave up.
Mungu atakurudishia na kikubwa kuliko chenye ulikuwa unadhania.
Some of you, because you never went for a date on Sunday,
Wengine kwa sababu hamukuenda kuitika Jumapili,
you were declared single.
ulitangazwa kuwa mpweke
Because you came to church on Friday mkesha, you became a punching bag on that man.
kwa sababu ulikuja kesha, ukaanza kupigwa mandondi.
God is bringing the best.
Mungu analeta wa dhamana.
He is coming with the best.
Mungu analeta wa dhamana.
He is coming with the best.
Mungu analeta wa dhamana.
If the husband to Felista has come to the church, that wife accepted to be in a test.
Kama mume wa Felista amekuja, huyo mama alikubali kuwa kwa mtihani.
She has been crying with me every day.
Alikuwa akilia, amekuwa akitoa kila siku,
She has been giving offering every day. She has brought me unga every day, telling me, "Pastor, don't pray for me.
ameniletea unga kila siku, ikiniambia usiniombee, ombea mume wangu.
Pray for my husband to enter the church." On this Sunday morning, on this Sunday morning, on this Sunday morning, the Lord has answered our test and He has given us a testimony because we have seen the man.
Leo asubuhi, Jumapili ya leo asubuhi, Jumapili ya leo asubuhi, Mungu amejibu mtihani na ameleta ushuhuda, kwa sababu tumeona mwanaume.
There is nothing impossible for the Lord.
Hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
And when the angels entered the house of Sarah, the Bible said, and they said, "Such a time as this, in the next year, such a time as this, you shall have a story to tell.
Malaika walipoingia kwa nyumba ya Sara, Biblia inasema wakasema, majira kama haya, mwaka kama huu, majira kama haya, utapata kuwa na ushuhuda.
Such a time as this, you shall have something to declare."
Majira kama haya utakuwa na kitu cha kutangaza.
The Bible says, and Sarah laughed, and God asked, "Why is she laughing?
Biblia inasema na Sarai akacheka. Mungu akauliza, mbona anacheka?
Is there anything so hard for the Lord?
Kwani kuna kitu kisichowezekana kwa Mungu?
There is nothing hard for the Lord.
Hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
He shall give whatever you lost.
Atakupa ulichopoteza, atarejesha mara saba, atarejesha mara saba.
He shall restore seven times. He shall restore seven times that which you thought you lost.
Chochote chenye na ambacho unadhania ulipoteza, atarejesha mara saba.
He shall restore seven times the joy you felt you lost.
Furaha uliyodhania ulipoteza, atarejesha mara saba.
He shall restore seven times. Rapakayatosiata, repaposikayata, ipalusiata varandes.
Lanikataza leva ratakapa lebraskataya lalikatosteta, atarejesha mara saba.
He shall restore seven. Don't leave God if things live up with you. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody has given up his career.
Mtu ametupilia mbali na amekata tamaa.
Somebody has given up his marriage.
Umekata tamaa na ndoa,
Somebody has given up his work because he wanted to follow God.
umekata tamaa na kazi, kwa sababu ulihitaji kufuata Mungu au kuwa na fulani, au kuwa na njia.
You had no map. You had no way. You just trusted in the Lord's promise.
Uliamini tu Mungu.
Oh my goodness. I am grateful because God is coming for you.
Niko na furaha kwa sababu Mungu anakukujia.
I'm grateful because He's bringing a map in your life.
Mungu analeta hiyo rasilimali maishani mwako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He shall make a way.
Atatengeneza njia.
Yes, He will.
Atatengeneza njia.
He shall make a way.
Atatengeneza njia.
Yes, He will.
Atatengeneza njia.
If I was in prison,
Kama nilikuwa mfungwa
that's 26th of January,
26 Januari,
for 18 days in prison, and He made a way.
siku 18 katika gereza, na alitengeneza njia.
If I lost my life on February,
Nilipoteza uhai wangu mwezi wa pili,
and on March, God was still there with me.
na mwezi wa tatu Mungu alikuwa na mimi, na leo nahubiri Injili.
And today I'm still preaching the gospel. If I die and He resurrected me, I'm not speaking heresy, you are a testimony.
Kama nilikufa na akanifufua, sihubiri kukufurahisha.
You know I was dead.
Wewe ni mshuhuda, nilikufa.
He tested me with death.
Alinijaribu na kifo, alinijaribu na jela, na nilitoka na nikajua.
He has tested me with the prison. I came and I discovered one thing. I even quitted my job.
Nikaacha kazi
because I wanted to see God,
kwa sababu nilihitaji kuona Mungu.
because I never wanted to engage with men.
Sikuwa nahitaji kushiriki na watu.
My door was about to be closed because I wanted to buy a generator of the church.
Mlango wangu ulikuwa karibu kufungwa kwa sababu nilihitaji kununua jenereta ya kanisa.
He has come again.
Alikuja tu, atakuja kwako.
He shall come to you. He came to my life.
Alikuja maishani mwangu nikiwa sina mahali pa kwenda, nikakimbilia kanisani.
When I had nowhere to go, I ran to the church. He came here.
Alikuja,
I slept with my boys here.
nililala na vijana wangu hapa, hawakujua nilichokuwa napitia, lakini Mungu alikuwa mwaminifu.
They never knew what I was facing. But God was faithful. He shall be faithful to you.
Atakuwa mwaminifu kwako, atakuwa mwaminifu kwako.
He shall be faithful to you. It is just but a test.
Ni mtihani tu, ni mtihani tu, ni mtihani tu.
Oh my God. If he was faithful to me in the days of turmoil, I want to tell you, a lot of people ran my life.
Kama alikuwa mwaminifu kwangu majira ya uzito, nataka nikwambia watu walinikimbia.
When my door was locked, nobody came close to me.
Wakati mlango ulifungwa, hakuna mwenye alikuja karibu nami, niliachwa peke yangu.
I was left all alone. But one thing I never left, I promised God, I'm not gonna leave you.
Kitu moja nilijua, sikumwacha Mungu, nilimwahidi sitakuacha, nitakaa na wewe, sababu najua nikiwa nawe niko na kila kitu.
I'm gonna stay with you because I know when I'm with you, I have everything that I have. And the Lord has been faithful.
Mungu amekuwa mwaminifu, Mungu amekuwa mwaminifu hadi leo.
The Lord has been faithful up to date. I gave up my everything for the sake of the gospel.
Nilimpea kila kitu kwa sababu ya utumishi wake.
He has given back everything that I lost.
Amenipa kila kitu, chochote nilipoteza.
I lost the people I loved.
Nilipoteza watu niliopenda, nilipoteza watu wangenitia moyo, lakini Mungu alikuwa mwaminifu, amebakia kuwa mwaminifu kwangu.
I lost the people that could encourage me. But the Lord was faithful. He remained faithful to me. He told me, my son, I'm not gonna leave you alone.
Akaniambia, mwanangu, sitakuacha peke yako.
He shall come for you.
Atakuja kwako, atakuja kwako, atakuja kwako.
He shall come for you. He shall come for you. And I began to ask myself, even the people refused to pay the church rent.
Nikaanza kujiuliza maswali, watu wakikataa kulipa kanisa
By that time, I'm unemployed, I have nothing, and I asked the Lord, what am I supposed to do?
na sina kazi, na nikauliza Mungu, nafaa nifanye nini?
The men of power came and cut off the power.
Watu wa stima wakakuja wakakata stima.
I went in that office and locked the door.
Nikaenda kwa hiyo ofisi na nikafunga mlango.
I told the Lord, I don't need anything.
Kaambia Mungu, sihitaji chochote, usikubali kanisa lifungwe, kwa sababu ni nyumba yangu kutoka leo.
Don't allow your church to be closed, because I'm making it my home from today. I don't know how I've been surviving, but the Lord has come again.
Sijui venye nakaa, lakini Mungu amekuja tu, atakuja maishani mwako tena, ataleta furaha maishani mwako tena.
He shall come to your life again. He shall bring back the joy you lost. I went to another church, my branch,
Nikaenda kwa kanisa ingine nilipanda,
and men had come to remove all the iron sheets.
watu walikuwa wamekuja kutoa mabati.
And I asked the Lord, what am I going to do here?
Nikauliza Mungu, nitafanya nini?
You know my situation.
Unajua hali yangu.
Some things are so painful even to share with your sons.
Vitu zingine ni ngumu sana hata kushiriki na wanao.
Even none of them knew that my house was locked.
Hakuna mmoja alijua nyumba yangu imefungwa.
None of them knew that I was employed.
Hakuna mmoja alijua sina kazi.
I told the Lord, take charge.
Nikaambia Mungu, chukua usukani.
Today, He has turned my test into testimony.
Leo amebadilisha mtihani wangu kuwa ushuhuda.
I preach to you because He has helped me. May the Lord help your life.
Mungu akusaidie.
The people that thought you shall never stand again, the situation that made you feel like you cannot stand again, He shall make a way.
Watu waliodhani hautasimama, hali yenye ilifanya kusikia hautasimama, atatengeneza njia.
He sent this woman with a bucket of unga when we didn't have unga in our home.
Aliona huyu mwanamke akiwa na unga tukiwa hatuna ugali.
This mama did not understand you were about to sleep hungry.
Hakujua tulikuwa tulale njaa.
And she came and said, Pastor, I have come with this.
Alikuja na akasema, mchungaji, nimekuja na hii, ombea mume wangu.
You pray for my husband. And I began to realize, God, this is how you come.
Nikaanza kuelewa Mungu, hivi ndivyo unakujanga.
And I decided to put off my phone.
Nikazima simu zangu.
I never wanted my help to come from men, because I know who I serve.
Sikutaka msaada wangu utoke kwa wanadamu. Nilijua mwenye natumikia ni mwaminifu.
He is faithful enough. One day my son was walking with mandazi and we had nothing to eat in the morning.
Siku moja mtoto wangu alikuwa anatembeza na mandazi.
And he calls me and asked me, Papa, where are you?
Akanipigia akaniuliza uko wapi?
And I told him, I'm just around. I told me, I've got some mandazis for you.
Nikamwambia niko hapa tu. Akaniambia niko na mandazi kwa sababu yako.
If God fed Elijah, He will feed you.
Kama Mungu alimlisha Elija, atakulisha.
He will send men to feed you. He will send men to take care of you.
Atatuma wanaume wakulishe. Atatuma watu wakusaidie.
He will.
Atatumana tu.
He will.
Atatumana.
Yes, He will.
Atatumana.
Has He not sent?
Si amesema?
Has He not sent?
Si ametumana?
Has He not sent to your life?
Si ametumana maishani mwako?
He will send even to this situation.
Atatumana hata kwa hii hali.
If God has got to bruise me for Him to raise me up, if God has got to knock me down for Him to put me up, I'm ready.
Kama Mungu alinifinyanga ili aniinue tena, ili Mungu alinivunja ili anisimamishe, niko tayari.
I'll walk with the Lord.
Nitatembea na Mungu.
Abraham was a great saint
Abrahamu alikuwa mnasi wa Mungu akiwa na imani kubwa.
with great faith. Hallelujah.
Haleluya.
I want us now to begin to look at Isaac.
Nataka tuangalie Isaka.
We shall be through in a few.
Tutakamilisha tu kwa muda mchache.
The scripture has not told us.
Biblia haijatuambia.
You know, Abraham right now is 100 plus years.
Abrahamu ako na miaka 100 na
And Isaac is a young, energetic man.
Isaka ni wa umri mdogo lakini mwenye nguvu.
But Isaac does not question God.
Isaka hamuulizi Mungu
Because we don't have the burnt offering.
kwa sababu hatuna sadaka ya kuteketeza.
I'm not going with you.
Siendi na wewe.
You've not gotten that one.
Uelewe hili.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Isaac carried the firewood
Isaka anabeba kuni
that he was going to be crucified on.
aende kulazwa juu yake.
You have not gotten me well.
Hauelewi hili.
He carried the burden that was going to become his burden.
Anabeba huo mzigo wenye ungekuwa mzigo wake.
You don't get me well. You are carrying Shiloh as a burden.
Unabeba Shilo kama mzigo, itakuwa mzigo kwako.
It's going to become your burden. He carried firewood.
Alibeba kuni, alibeba moto wenye ungemteketeza, lakini hakulalamika.
He carried fire that was going to burn him. And he didn't complain. Don't complain when God is taking you in a test.
Usilalamike Mungu anapokupitisha kwa mtihani.
It is only but a test.
Ni mtihani tu.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Here I begin to see another Isaac.
Naona Isaka mwingine anabeba kuni.
He carried firewood. Another Isaac carried the cross.
Isaka mwingine anabeba msalaba.
He was righteous.
Alikuwa mtakatifu.
But because of me and you, he carried the cross to Golgotha.
Kwa sababu yangu na wewe, anabeba msalaba Golgotha.
He carried my burden that was going to become his burden.
Anabeba shida zangu ili zikakuwe shida kwake.
He carried the cross.
Anabeba msalaba.
He carried the beatings that was going to save me.
Anabeba mapigo ili anisaidie.
I see another Isaac walking majestically,
Naona Isaka mwingine anatembea kwa ujasiri,
being beaten by men, being spat on, rising on the mountain, ready to die for you to be saved, ready to die for me to be saved.
akipigwa na watu, akitemewa mate, akipanda mlimani, tayari kufa ili wewe uokolewe, tayari kufa ili mimi niokolewe.
But the Bible says he enters there as a sheep being taken
Biblia inasema aliingia hapo akiwa amenyenyekea kama kondoo apelekwaye katika kichinjio.
to a slaughterhouse. When you can't see your way,
Kama huoni njia yako,
when you can't see an answer,
ukiwa huoni jibu yako,
when you don't know how things shall be, when you don't know how to do, I've got some good news for you this morning that the Lord will provide for you.
ukiwa hujui mambo yatakuwaje, ukiwa hujui utafanyaje, niko na habari njema kwako mchana wa leo, kana kwamba Mungu atakutafutia.
If you don't know who to help you, He is Jehovah Jireh.
Haujui nani atakusaidia, yeye ni Jehova Jireh, atakutafutia, ataleta chakula mezani mwako, ataleta, ataleta, ataleta chini maadui wako, ndio ataleta wote wenye wamepigana huduma yako, atawaleta chini.
The Lord will provide. He will put food on your table. He will, yes, He will. He will put down your enemies. Yes, He will. Those that are fighting your ministry, He shall put them away. Those that are fighting your marriage, He shall put them away.
Wote wenye wamepiga ndoa yako, atawaleta chini.
Those that are fighting you, He shall put them away.
Wote wenye wamekupiga vita, atawaleta chini.
Yes, He will, because He did.
Ndio ataleta, kwa sababu alitenda.
Child of God, the Lord will.
Mtoto wa Mungu, Mungu atatenda.
Hey, God is not going to demonstrate
Mungu atafanya mtihani
His faithfulness
na uaminifu wake
until we act in faith.
hadi tuhakikishe imani yetu imefanya kazi.
God is not demonstrating His faithfulness
Mungu aonyeshi uaminifu wake
until we act in faith.
hadi tuweze kutenda kazi kwa imani.
Hallelujah.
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 Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We are finishing.
Tunatamatisha.
We are finishing.
Tunatamatisha.
Abraham has laid the son
Abrahamu amelaza mwana
on the altar.
katika madhabahu.
He has lifted up his knife,
Ameinua kisu chake tayari kumchinja.
ready to perform. He is ready now.
Ako tayari.
I know you are ready to perform that duty.
Najua uko tayari kwa sababu ya zoezi hilo.
And the Bible says, before he drops down the knife, Child of God, before the situation kills you, before you die in that problem, before you take poison, before you take hang and hang yourself,
Biblia inasema kabla ya Kisu chake. Kabla hiyo hali ikuue, kabla ukufe kwa hiyo shida, kabla ukunywe sumu, kabla uchukue kamba ujitoe uhai,
He is coming to help you at that place.
anakuja kukusaidia.
Until you act in faith,
Hadi imani yako ifanye kazi,
you are not going to see God's faithfulness.
huwezi ona uaminifu wa Mungu.
And God only came when Abraham needed him.
Mungu alikuja wakati Abrahamu alimhitaji.
At that place, Abraham was crying.
Abrahamu alikuwa analia,
But on the other side, God was providing.
pande mwingine Mungu anatafuta.
And the Lord told Abraham, turn your head and look at the other side.
Mungu akamwambia Abrahamu, geuza, angalia upande wako wa nyuma.
When he looked at the other side, he saw a ram in the thicket.
Alipogeuka akaangalia, aliona kondoo kwa msitu.
In this side there was pain.
Pande hii kulikuwa na machozi, pande ile kulikuwa na kutafutiwa, pande hii kuna uponyaji, pande ile kuna mateso, pande hii kuna kuumwa na kichwa, pande ile Mungu anaponya.
On the other side there was provision. In this side there is healing. On the other side there is suffering. In this side there is a headache. In the other side he is healing. On this side there is a woman with the issue of blood.
Pande hii kuna mwanamke aliye na ugonjwa wa damu, pande ile kuna Yesu anakuja.
In the other side there is Jesus coming. In this side you are unemployed.
Pande hii hakuna kazi, pande ile kuna pesa zako, pande hii hauna rafiki, pande ile Yesu anakuwa rafiki.
In the other side there is money for you. In this side you don't have a friend. On the other side Jesus is becoming your friend. On this side people are running away from you.
Pande hii watu wanakutoroka, pande ile Yesu anakuambia mtoto wangu kuja, kuja, kuja na kupenda.
On the other side Jesus is telling you, my son, come, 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 come home, I love you. Oh my Father, if this side you might be suffering, he is providing on the other side.
Pande hii unaweza kuwa unateseka, atafanya kazi pande hii.
Now listen to this.
Sikiliza hili,
Until that side and this side come to meet
hadi pande hii na pande hii zikutane,
is when God avails himself.
ndio Mungu anajitokeza.
Until you bring your problem to the table, until you bring your sickness to the altar, until you lay your money on the altar, until you lay your husband on the altar, is when you will see God on the other side.
Hadi ulete shida zako kwa meza, hadi ulete ugonjwa wako kwa madhabahu, hadi ulete pesa zako kwa madhabahu, hadi ulete mume wako kwa madhabahu, ndio wakati utaona Mungu.
If this side are not gonna meet, if you think you cannot bring it in the altar, Jesus is not coming for it.
Pande hii na pande hizi zisipokutana, kama huwezi leta kwa madhabahu, Mungu hawezi kuja, hawezi kuja.
He is not coming there. You might be in this side and he might be in the other side for you to come and meet.
Lazima ukue pande hii na ukue pande hii ili mkutane na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
God waits until
Mungu aligojea
your help cannot help you
wenye wanaweza kusaidia wakose kukusaidia, ndio anakuja kukusaidia.
is when he comes to help you. Hallelujah.
Haleluya.
Until your help cannot help you.
Msaada wako ukikosa kuwa msaada,
Now listen to this.
sikiza hili.
God is not about to allow Abraham
Mungu hayuko tayari kuruhusu Abrahamu
to do on Mount Moriah
pale katika mlima wa Moria
what he was about to do in Mount Calvary.
kufanya chenye angefanya Calvary.
You don't get that one.
Hauelewi hili.
God will not allow Abraham
Mungu angemruhusu Abrahamu
to do on Mount Moriah
kufanya pale mlima Moria
what he was going to do on Mount Calvary.
chenye angefanya katika mlima Calvary.
God is not going to allow you
Mungu hatakuruhusu
do more to him than he can do for you.
ufanye zaidi kwake venye hawezi kufanyia.
You don't get me, church. God is not going to allow you give to him that much that he cannot give you.
Haunielewi kabisa. Mungu hawezi kubali wewe umpe chochote chenye hawezi kupa.
You don't get me right.
Haunipati.
God cannot allow you to give your only son, yet he was supposed to give his only son for you.
Mungu hawezi kuruhusu umpe mtoto wako pekee akiwa atatoa mtoto wake kwako.
God is not going to allow you give out your head when he had it on the cross.
Mungu hawezi kukubalia upeane akiwa anaweza peana pale msalabani.
Arise on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Be on your feet. Be on your feet.
Simama tu kwa miguu yako.
My Father, my Lord.
Baba Mungu wangu,
You are faithful, Jehovah.
wewe ni mwaminifu Jehova, nakutukuza, nakuheshimu Jehova Mungu.
I glorify you. I honor you, Jehovah Lord. Mwaminifu ni wewe Bwana.
You are faithful, Lord.
Hakuna kama wewe Mfalme.
There is none is like you.
Ninakushukuru Jehova.
I thank you, Lord.
Unaweza Bwana.
You are able.